Hili ni tatizo. Naamini angetafutwa muhusika mkuu wakafunga ndoa, la sivyo atakuwa matatani. Sisi tunaikamilisha sheria. Mwanamke anayeshika ujauzito usiokuwa na baba lazima achukuliwe sheria. Dada yako analazimika kuchomwa moto haraka sana.
Mtendaji, naamini nyinyi ndio kila kitu. Mnaweza mkaua na mnaweza mkaponya. Naomba tusaidie kwa hili.
Zingatia hayo.
Mtendaji!
Mtendaji katoa ofa, kavunja sheria. Kwambie mwenye mimba nani ili tuweze kulitatua hili jambo. Kila siku kaingia kakako, nimeingia mimi, ameingia mamako, hamna. Jamani, mdogo wangu, humfahamu aliyekupa mimba, utakuwa unanidanganya. Mimi ni mtu mzima. Mimi ni dada yako, ukumbuke. Haya mambo nishayapitia, najua. Kwani usimtaje mwanaume aliyekupa mimba? Eh? Haya mambo yatakaa mpaka lini? Kila siku tunakuuliza tuambie aliyekupa mimba.
Ni sawa dada unachokiongea, lakini mimi kila nikikaa nikiwaza, mwanaume aliyenipa mimba mimi simuelewi, kwa sababu nimetembea na wanaume wengi, ndio maana nashindwa kujua ni mwanaume yupi aliye sahihi katika hii mimba.
Nini?
Hapo hapo. Ukitaka siku zote kujua kama inzi halali, jaribu kujinyea usiku.
Uko chini ya mamlaka ya sheria. Tii sheria bila shuruti. Serikali inakuhitaji.
Dada,
Serikali inakuhitaji.
Unajua mama, umekaa hapa hujui tu kinachoendelea. Mjomba akaja nyumbani na kuzungumza, Bahati anatafutwa kijijini, na mbaya zaidi ashajulikana mahali alipo. Je, unahisi nani atamsaidia?
Mwanangu, nakuhakikishia Bahati hatoguswa na mtu yoyote.
Namaanisha nini?
Bahati hana mimba. Bahati, njoo. Kunywa dawa.
Dawa ya nini mama?
Kunywa dawa.
Mama.
Mama nini? Kunywa dawa hiyo. Si ndio unayotaka?
Kwani mama, mwanamke mjamzito Ana ishara yote anayoonyesha?
Ndiyo mwanangu. Kwanza ana dalili ya kusikia kichefuchefu. La kwanza. Pili, anatapika.
Nisikilize. Naomba kaongee na mjumbe. Maana
kwa hiyo fanya ufanyavyo, arudishwe kijijini kwa bibi yake.
Sasa mjomba, tunafanyaje?
Hakuna cha kufanya. Haraka iwezekanavyo arudishwe kijijini.
Bahati kakamatwa.